Na.
Bana, udugu mara.
Eh?
Udugu mara, ubaya ubwela umeonekana.
Ya ubaya ubwela ukisikia ndo huu, iko sio Kimakonde, sio Kiluguru, yani iko ni Kizaramo, maana ubaya ubwela yani kwamba ubaya umerudi tena.
Rudi roho mbaya.
Yani ubaya umerudi tena kwamba sisi hatuna wachezaji wa miaka 50. Wachezaji wa miaka 50 upande mwingine huko wachezaji damu changa zinafanya kazi, na leo mumeona kwamba damu changa zinafanya kazi. Tunaahidi kwamba tarehe 8 waje, tunamtaka mwali wetu, sisi tunataka tufanye shughuli yetu tarehe 8 mwezi wa 8 tuna jambo letu kwa Mkapa. Yaani hii ilikuwa tunarashia rashia tu. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 8, tunasubiri tarehe 8, iwe jua iwe mvua, Yanga tunamkanda kama mvua.
Mvua yenyewe bado.
Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji ambao mmewasajili kuelekea msimu wa 2024/25?
Yaani
Yes, no doubt. Yaani no doubt.
kwanza wachezaji wetu hawajafanya mazoezi yoyote.
Yaani kila kitu kimeenda sawa sawia. Unajua nikwambie kitu. Ukitaka kujua yani raha ya pesa, yani pesa inatakiwa uitumie kama hivi. Sawa eh? Unajua Simba sasa hivi kama Spain. Simba kama Spain sasa hivi ndio hii hapa Spain. Na mwaka huu mimi nakuhakikishieni waandishi, kama hatujabeba ubingwa mwaka huu sijui. Yaani mpaka nani shirikisho tunarudi nalo hapa.
Ah, shirikisho hili
Wala bila shirikisho sisi tunarudi nalo.
hii ambayo Yanga wamefika fainali.
Ah, wao wamefika finali, sisi tunarudi na kombe. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuona, yani bila kuona ubingwa.
Bila sisi kuchukua ubingwa.
Wewe unajua uwanja ulijengwa kwa ajili gani? Sajili ya Simba.
Wa
Simba Sports.
Simba Sports Club.
Simba ndio wao wafanya kila kitu.
Yeah.
Mkapa alikuwa anatoka zake nje.
Yaani wao ni waigaji wa kila kitu.
Imefika pale airport, watu wamejaa kibao, wanauliza huu uma nini? Naambiwa hawa mashabiki wa Simba wamekuja kuangalia, wanakuja kuipokea Simba yao. Wamemtoa Zamalek kwa maaba yake. Sawa eh? Akasema mimi ngoja ni watunuku nijenge uwanja, ndio ukaitwa William Mkapa Benjamin.
Bwana Mnandi, nani kakuvutia leo?
Mimi sio nani, mimi leo wote wamenivutia, lakini kuna mtu mmoja anaitwa nani? Dibla. Sawa? Mavambo Fernandez Iniesta. Yule mtu ana balaa.
Eh?
Yaani ile namba hajalisi bure.
Eh.
Walompa ile namba tarehe 8, tunaomba viongozi watuambie ni nani tuje tutoe zawadi. Yaani ile namba imelipwa mara 5. Ile namba 17 imelipwa mara 5. Hawajakosea kumkabidhi yule kijana namba. Naamini hatutomkumbuka tena. Lile banda la maonyesho tutakutana nalo tarehe 8 hapa.
Banda la maonyesho nani tena?
Si namba 17 ya upande wa pili?
Ipi hiyo?
Wazee.
Chama ndo namba 17. Lile ni banda la maonyesho ya sikukuu ya 8. Sikukuu ya 8 ni sikukuu ya wakulima. Ndio siku alizaliwa Simba. Simba kazaliwa wakati sikukuu ya wakulima ndio kazaliwa.
Watu wanalima.
Sawa eh? Kwa hiyo Simba katoka polini na mashamba yako huko huko. Huwezi kupata shamba mjini. Mashamba yako huko. Kwa kile chake tarehe 8. Ndugu zetu walikuwa wanaruka ruka, hawajawahi kuingia kwenye 18 zetu. Msimu huu wameingia. Kila mwaka tukiandaa sherehe zetu, wao waingii kwenye 18. Mwaka huu TFF si wameota, na mimi tunawapongeza, wameleta siku nzuri. Leo sio sherehe ya Simba. Leo tumekuja kupima suti zetu. Tumeziona zinatutosha. Tukutane tarehe 8 kwenye sherehe ya Simba. Mtani kwenye sherehe hawezi kutamba. Mtani anatamba kwenye msiba.
Ha?
Anafanya lolote analotaka mtani. Kwa sababu mimi tayari nimepata msiba, atafanya anachokitaka. Kama nina ng'ombe, nina kuku, nina mbuzi, atachukua anayotaka yeye. Lakini nikiwa na sherehe, namchagulia, chukua jungu la pilau moja, chukua na kuku mmoja, nenda kale tembea, usinisumbue. Lakini kwenye msiba mimi natulia, nakuwa mnyonge, anatamba yeye. Lakini wamejikanyaga, wameingia kwenye tarehe yetu ya tarehe 8, Simba anaenda kutimiza miaka 88.
Ahadi yake.
Kwa hiyo naahidi wamekoswa sana kama hiyo tarehe ilivyo. Hiyo ndio idadi yao ya magoli.
Yanga mnampiga goli nane?
Yaani kama ile tarehe ilivyo, haiwezekani tunatimiza miaka 88 na tarehe 8 alafu tuwaache na mwezi wa 8. Tunawaachaje hao watu? Tutakuwa watu wa ajabu kwa kikosi hichi. Kikosi hichi wamecheza wote, wote tumewaona leo wote. Yaani kila anayotoka, yaani huwezi kutofautisha na wengine.
Yaani nikwambe hivi, usikosee.
Si balaa hiyo?
Wale watoto wamechukua mazoezi, hawajafanya.
Hiyo si hatari. Wao wanasema sisi tulienda kutembea kule. Tumeenda kushangaa magorofa ya Misri, tumeenda kushangaa majamvi kule, kwa sababu kule wenzetu wanaswali muda wote. Sasa kumbe sisi tulienda kushangaa magorofa, tumeenda kucheza mpira. Leo tumewaona wenzetu nguo zao za sikukuu wamevaa siku 10 zilizopita, na nyingine zishachanika wamepeleka kwa mafundi.
Mara ya mwisho wakati tunapiga stori ulisema kwamba Kibu Dennis, Kibu Denga kwamba hutaki hata kumuona. Leo yupo ndani ya kikosi cha msimu ujao.
Ya Kibu Denis nilisema sitaki kumuona kwa sababu nilikuwa sijajua kiini kiko wapi.
Mtoto akinyea
Sasa mwisho wa picha tumechungulia, sasa tumesomea Cuba watu wa Simba. Tumegundua yani kule Norway ni zuga, danganya toto, yani wampeleke kule wale Norway walitupa sisi hela, alafu wao wamchukulie kule wamlete hapa, kwa sababu wao kumnunua kupitia kwetu ni ngumu. Kwa hiyo wapitie kule. Tumejua, ndio maana tumemwambia tunataka bilioni 2.7. Kama Norway wangemhitaji angebaki kule. Hawa hawakumhitaji, ila ilikuwa ni zuga. Mwisho wa siku kijana karudi na kaomba radhi kabla hajafika. Yuko kwenye pipa na omba radhi. Tukamwambia njoo kijana wetu. Tunajua sababu ya kwenda Norway. Umekutana na Bwaga Bwaga. Bwaga Bwaga anamwambia mtu yeyote.
Hachagui mtu. Bwagabwaga ukimsikiliza maneno mawili tu utasikia tayari uko Gongo la Mboto, uko Mbagala na kiatu huna, utabaki mweupe na boxer tu. Kwa hiyo yule mtoto kataka kuibiwa, lakini mwisho wa siku kastuka, karudi Msimbazi. Na ndio maana hata leo kocha akamwambia nipeni nafasi, kampa dakika 15 kacheza, katoka kaingia mtu mwingine. Kuonyesha kwamba kocha huyo hachagui mtu. Hakuwa naye pre-season, kaja juzi tu, lakini kampanga jana mazoezi ya jana, leo kampanga. Kacheza dakika 15 kamtoa. Maana yake anaonyesha umoja ndani ya Simba. Yaani ule ubaya umerudi, umerudi kila kona. Na umoja umerudi kuanzia matawi, mashabiki na viongozi kule juu. Msimu huu hata tukiweka uwanja baharini, mtu anakufa.
Msimu
Baharini kama magoli yanawekwa tu.
bahari ya India,
Bahari yoyote ile unajua wewe ya Hindi ya wapi. Yaani ukiona anawekwa magoli sisi tunapiga mtu. Hata juu ya gorofa kama kuna uwanja sisi ukiweka magoli tunamfunga mtu.
ubingwa msimu ujao unauona?
Ubingwa sio nauona, na waomba TFF. Tulieni huko, mshamaliza tuzo jana. Tunataka mtuletee mataji yetu yote kuanzia ngao na yale mataji mengine yote ambayo wanayo hao bwaga bwaga. Pale yanapumua hewa chafu sana pale. Tuleteeni pale kuna carbon dioxide. Tuleteeni yale mataji tarehe 8. Tunakusanya yote kwa pamoja tunapeleka Msimbazi. Muda wake umefika kuchukua yale mataji. Umefika mapema kabisa. Na kombe la shirikisho. Mzee Magufuli namtaja yuko mbele yake. Alizungumza hapa hapa wakati tunafungwa na Kagera hapa tunachukua ubingwa. Mechi ya mwisho kabisa tunafungwa na Kagera. Alisema kwa mpira niliouona huwezi kuleta ubingwa wa Afrika. Kauli zake zimetufanya sisi tupeleke timu 4 Tanzania. Kauli za John alikuwa mbele yake. Na aliahidi timu ya kwanza kuleta ubingwa Tanzania ni Simba Sports. Na kuahidi mwaka huu unaokuja Simba ataleta ubingwa wa shirikisho hapa. Mama ataupokea. Sio kutoa ndege watu waende kule kupoteza hela ya serikali. Yeye mwenyewe tutasafiri wote kwenda kubeba ubingwa wa Afrika. Tunauleta na tutaupeleka Ikulu. Utakuwa kama hazina yake, akitoka iwe kumbukumbu yake madarakani. Katoa sana hela kwenye kununua magoli. Sasa sio kununua magoli, tunamletea kombe la Afrika.
Bwana Mnandi, shukrani.
Asante sana, natakia majukumu mema.